Unaweza kuwa na tamaa lakini ukatamani kitu ambacho haukiwezi. Alizungumza 20% tamaa mbaya. Yawezekana huko mliko mnatamani nanyi mngekuwepo kwenye African Football League. Tamaa mbaya. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa. Wakati huu nakaribia kuungana na mwanangu Othman Big Habibu yuko hapa, tuungane naye atuambie namna ambavyo wanajiandaa. Saa 72 zimesalia kuelekea kwenye mbungi ya African Football League. Habib, mambo mazuri kama kawaida.
Naam, mambo mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila mwana Simba nadhani tuliojumuika hapa afya imetawala, lakini pia napenda nimuombe Mwenyezi Mungu kwa mwana Simba yoyote popote alipo, kama kuna mtetereko wa afya basi Allah amfanyie wepesi inshallah, ikiwezekana ainuke siku ya tarehe 20 aje kutengeza historia ya maisha yake katika mambo ya soka, aseme aje kusimulia wajukuu na vitukuu baadaye. Haya mashindano ya African Football League siku ambayo yanazinduliwa ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 mnamo mwaka 2023 kwenye dimba la Lupaso, mwenyeji akiwa ni Simba, nami nilikuwemo kwenye mashabiki ambao walishuhudia. Kwa hiyo napenda kusema kwamba ni tukio la wanasimba, ni jukumu letu kila mwanasimba popote alipo kujumuika katika uwanja wa Mkapa kuja kuongeza nguvu na hamasa kuelekea katika gemu ya tarehe 20, kuhakikisha kabisa kwamba mnyama anapata ushindi, tena sio ushindi mwembamba, ushindi ambao utaanza kumtetelesha huyo Ahly kuelekea kumtoa nje ya mashindano. Maana kama kumfunga funga sisi kama Simba tumeshachoka. Lengo letu awamu hii ni kufanya kwamba Ahly anaaga haya mashindano, tunamtoa kwenye reli, tunakwenda kuchukua ufalme wa soka Afrika. Nadhani ndo lengo letu na linawezekana.
Inawezekana namna gani?
Insha Allah linawezekana.
Ahali sio wadogo.
Kwa sababu gani? Hata si wenyewe sio wadogo, kwa sababu kila ukiangalia mchezaji unayemwona pale Simba wewe unamchukulia poa. Sisi simuona wabongo labda tunaichukulia kwa ukubwa sana Mamelodi ya South Africa, lakini wale wa South wanaichukulia kwa ukubwa sana Simba Sport. Si wenyewe kila siku tunapishana pishana na wale wajomba, lakini siku tungeonana hata na Mamelodi ndio ungejua kwamba wanyama sio watu wazuri. Yaani wanyama tuna balaa, yaani wale Mamelodi kwa tunapiga kama ngoma.
Yule
Lakini huko bado tunakwenda na ataingia kwenye targeti zetu. Tunaanza na huyu Mwarabu.
Masanda wana
Masanda wana sisi tunawataka, lakini tunaanza na hawa Waarabu. Mimi niwaambie tu Aljumaa panapo majaliwa inshallah, hapa mtu analiwa biliani hapa.
watu wanasema Ijumaa unaenda kucheza na Mwarabu Ijumaa.
Sina afanya biliani. Babu, nakwambiaje? Ijumaa sisi kwa biliani, si biliani letu Mwarabu. Si unanielewa?
Biriani
Biliani letu sisi tunalipiga saa 12 jioni kabla salati magharibi. Mwarabu
Ali huyo
anakufa hapa mzee. Yaani mikakati ni mingi, mipango ni mingi, morali ni mkubwa, sio kwa mashabiki tu, mpaka kwa wachezaji. Hii game wanaitaka kwa sababu gani? Najua siku tunaweza kusema neema. Ukubwa tulikuwa tukiuonyesha Simba katika mechi zingine, tunapoingia hatua ya makundi, tunapofika robo, vibe letu lile tunalolifanya sisi kwa Mkapa, kumbe dunia inafanyaje? Inaliona. Na ndio maana hakuna kiongozi wa Simba aloandika barua wala kutuma maombi ya kufanya sisi eti tushiriki wala kuwa waandaaji wa ufunguzi. Lakini walituona sisi ni klabu ambayo inastahiki katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuiwakilisha katika mashindano haya makubwa duniani. Imechaguliwa Simba kutokana na ukubwa wetu tunauonyesha kwenye mpira na hata kwenye ushabiki, na ndio maana wao wakashawishika. Kwani unafikiri Afrika ina vilabu vingapi? Ina mataifa mangapi yaliyoendelea kuliko Tanzania?
me
Lakini kwa nini waliiona Simba ya Tanzania kwamba pale Lupaso ni sehemu sahihi kwenda kufanya huu uzinduzi? Dunia mzima leo inakuja kwa Mkapa, inakuja kumuona Simba. Simba tumepewa dhamana kubwa sana ya kuzindua haya mashindano. Yaani mimi nasema uzinduzi wake ni zaidi ya Afconi. Labda si nifananishe na uzinduzi wa kombe la dunia. Ni balaa mzee. Sasa kama tumepewa hiyo dhamana, na imani wana Simba hatuwezi kuipoteza, hatuwezi kuitupa, hatuwezi kuiangusha. Tutaitendea haki sisi kama mashabiki. Sisi tunaongea kwa niaba ya mashabiki. Hatutoiangusha timu yetu. Vibe ni kubwa. Hapo hiyo tarehe 20 ya siku ya mechi, au kafu hawatojuta kwa nini huu uzinduzi waliuleta hapa.
Manake haya maua mnataka mpewe nyie sasa mashabiki.
Mimi nadhani tutapewa maua yetu mzee. Yaani tutaita vibe hapo uwanjani, tuombe uhai na uzima. Lakini tumejipanga kuja kufanya vitu vikubwa sana kuelekea hiyo game. Tunaitaka ili tushinde, ili dunia ijue kuwa kuna Simba. Simba ni ya nani? Ni ya Mohamed Dewji Mo. Tajiri mmoja, una boss kama Mo, kwa nini dunia isikujue mzee?
Mwenyewe kusema Simba mtaniua kwa pressure.
Alafu rais wa FIFA ni mwanae kitambo.
Wanajuana.
Yaani wakija kwanza waonane kwanza. Si unajua?
Wanaelewana.
Vibaya mno. Kwa hiyo mimi niseme kwamba sasa hivi hatuwezi kumshawishi klabu yote Tanzania kuiga Simba. Sisi tunaigwa na dunia. Tunaigwa na vilabu vikubwa Afrika. Vinataka vijifunze kupitia sisi. Kwani hawa Simba wana nini? Mpaka wao ikatokea kupewa dhamana ya kuzindua haya mashindano. Wana nini hawa Simba? Mimi nadhani Tuna haki ya kuigwa na mataifa mengi sana ukiachilia vilabu vya hapa ndani.
Kwa hao wengine wanaosema hamna,
Kama kuna vitunguu swaumu, nyanya ngogwe zinajifanya zao ngumu. Mimi nawaambia kwamba kama hawataki watajifunza hata viongozi wao. Na kama hawasemi watajifunza hata kimya kimya.
yaani kama hawataki.
Mimi nadhani hiyo siku ya game viongozi wa Yanga watakaa serious sana. Watasema labda wanamwangalia Ahly, lakini wataiangalia Simba. Wataiga vitu vingi.
Kwa nini waiangalie Simba wakati wanaenda kucheza na Ahly kwenye Champions League?
Wanatamani. Nadhani kwenye ufunguzi wako umeongea kwamba tamaa mbaya. Yaani ile tamaa mbaya inabidi wajishikilie. Mimi niwaambie wanaotamani ili swala wajishikilie. Yaani wajishikilie kwamba wabalansi shobo, wabalansi tamaa zao. Mnyama sisi mpaka tunapewa izamana, hatujamtukana mtu, hatujambeza mtu, sisi tulikuwa tunafanya kweli. Ule ukweli wetu tuliokuwa tukiufanya, dunia Afrika imetuona, leo imetupa dhamana. Kwa hiyo wao wanaotaka kuigusa gusa brand ya Simba wakidhani kwamba ndo watapata kufika pale, sisi hatujafika pale kwa kumchokonoa mtu. Sisi tumefika pale kwa kujipanga na kufanya mambo makubwa, na ndio maana leo Simba inatajwa kuwa ni klabu kubwa duniani na Afrika. Kwa hiyo kama kuna yeyote anayeona labda njia ya kufika pale ni kugusagusa mnyama na kuichafua chafua tamasha, mwambie hiyo sio njia sahihi. Njia sahihi, sajili, fanya kweli, fanya mambo makubwa, dunia itakuona. Pengine nawe baada ya miaka 10, 15 utaonwa, utatunuki.
Na mbali hivyo 10, 15.
Sasa nadhani karibu. Hasa kama makundi tu wameingia miaka 25 nyuma, unadhani kuchaguliwa kuingia kwenye Super League kuna karne nyingine ipite? Tusiongee sana huko, tutagusa sehemu ambazo tutatafuta maadui kuelekea tarehe 20. Mimi niseme tu, hata wao kama wanataka kujifunza zaidi, mashabiki zao mimi nawakaribisha tu waje kuona si wana Simba tunapokuwa uwanjani hatumpigi mtu, hatugombani na mtu, tunafurahi, tunafanya vibe kubwa sana, vibe ambalo dunia wapenda soka ndo wanapenda lile, na ndio maana leo Simba tunapewa dhamana kubwa. Kwa hiyo nasema kuna haki ya yoyote kuja kujifunza kuanzia kwa sisi mashabiki mpaka viongozi wetu, mpaka lile pila linalopigwa chini, pila kokoto, pila objective, yani pila malengo, achana nalo kabisa mzee.
Kwa bibi, unataka kuniambia hamjutii zile tano tano mlizokuwa mnapigwa kipindi kile?
Mimi nadhani mpaka tumeitwa wazee wa robo robo, mpaka sasa hivi robo wenyewe bado kidogo tu tumngoe Wydad mwaka katika mashindano yaliyopita tuingie nusu finali, mpaka tumekuwa wakubwa kupitia kufikia kushiriki mashindano ya Super League na kuyaandaa pia. Mimi nadhani zile tano tano zilitokomaza. Kwa yeyote anayetamani kuwa Simba, kuwa kama Simba, yani aandae, ajiandae kisaikolojia. Hicho kichapo cha ngoma 5 6 lazima kwanza upitie kwanza.
Niachie.
Sisi tulikula mikono ndani ya wiki moja tulikula mikono miwili. Tumekwenda Kongo tunakula mkono, na kwenda Uarabuni tunakula mkono, lakini sasa tukujali na tulitoboa ule msimu, tuliingia katika hatua nini ya robo finali. Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba wao wanaojiona wakubwa, waambie ndo mashindano makubwa. Ukizungumzia klabu bingwa Afrika waliopo makundi mwaka huu ni mashindano makubwa. Haya Super League ni makubwa zaidi.
Malipo ya tano tano ndo haya.
Sasa yale malipo ya tano tano ndio haya, kwa sababu unaambiwa good come not easy. No pain no gain. Yani bila maumivu makali huwezi kupata kilicho bora. Kwa hiyo mimi nadhani maumivu yetu tulopitia leo hii, mnyama ni klabu kubwa Afrika. Na hilo sio la kujipakulia minyama. Ni swala wazi. Leo Lupaso imetengenezwa, Lupaso imefufuliwa, utadhani vile fainali ya kombe la dunia kama tupo Qatar.
Kwa ajili ya Lunyasi.
Unafanya masiala nini? Mimi niwaambie kitu kimoja bwana, Simba ndo sehemu sahihi kwa binadamu yote anayopenda mpira, kwa timu ya kuishabikia ni Simba. Hatuna mambo mengi, hatuna makando kando, sisi tunapiga mbungi mzee.
Kwa wale waliokuwa wanazicheka zile tano tano waendelee kucheka.
Sio kucheka nao, kwanza wazipate ili uweze kuwa kama Simba lazima upitie hiyo njia. Sisi tushavuka, sisi tunajiandaa kumkanda mtu 5 6. Yaani sisi sio tumempiga Oroya goli 7. Kwa yule Oroya yule zile 7 sio wenyewe tuna machungu yetu kitambo tushachezaga mikono ujue. Kwa hiyo sisi tukapiga yule goli 7. Kwa hiyo kama kuna mwingine ananiona hata afike hata level ya Oroya hivi, kipigo cha bao nyingi, mimi kuna siku utanifuata. Ukisikia mtu kaya 5 6, njoo hata kama ugenini njoo.
Hapa hapa.
Niambie Bigi yale maneno uliongea siku zile sasa nimeanza kuyaelewa. Nimeanza kuna mtu kala mkono wa nyani kuambia yeye ndo mashindano ya kiume. Kwa hiyo sisi kuelekea tarehe 20 tunarudi kwenye mada. Tunarudi kuelekea tarehe 20.
Kwenye mada.
Niwaambie wana Simba. Nadhani pengine tatizo ni kipato, siwezi kumlaumu mtu ambaye mpaka leo hajakata tiketi, maana maisha ya Tanzania Mungu mwenyewe anajua. Lakini mpira ni zaidi ya kilevi, mpira ni zaidi ya starehe. Kwa mpenda mpira, mpira ni zaidi ya majukumu. Kwa hiyo mimi naamini kama upo Dar es Salaam au karibu Dar es Salaam tarehe 20, sijui, siwezi kukufuru wala siwezi kusema sana, lakini ingekuwa vema tungekuwa wote Lupaso.
Jaze uwanja.
Oya, kama mzunguko kama orange.
Yaani yule Arsene Wenger wakati anakuja hapa niko pale.
Mimi hofu yangu mawakala duniani wanaangalia ile mechi. Sasa nikimwangalia kama mwanangu Shabalala, nikimwangalia kama mtoto Shirunda hiyo siku sije nikamkosa Baleke.
Ushaanza kuogopa.
Na hofu huo Miquissone asije kaondoka bayani na wasiwasi, lakini acha tufike.
Sisi tutafanya majukumu.
Mnajiona kama mnaenda sokoni alafu biashara inaondoka hivi.
Bosi, umeona Sako moto alioacha sasa hivi kwa Friends mzee. Kwa mimi niseme tu wana Simba, kama wachezaji watanisikia, hii mechi ni fursa. Kila mmoja acheze kwa kiwango ambacho Mungu amemjalia kwenye uwezo wake, akionyesha chote kuisaidia Simba ipate matokeo, lakini pia ajue mwenyewe yuko sokoni, tena soko la kimataifa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba, kwa washabiki wenzangu, kwa wanachama na Watanzania wote wapenzi wa soka, hii ni fursa. Tena ni fursa adhimu, tuitumie vizuri, ikiwemo kupata ushindi mkubwa utakaomfanya tumtoe.